بسم الله الرحمن الرحيم. ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون. الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم يعيده ثم إليه ترجعون. ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين. ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون. وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا عظيمنا محمد عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم، وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu ameendelea kutujuza na kutupa habari kupitia kitabu chetu hichi kitukufu Al-Qur'an Al-Karim kwamba awalam yatafakkaru fi anfusihim, hivi hawafikiri nafsi zao, ma khalaqa Allahu as-samawati wal arda, hakuumba Mwenyezi Mungu mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vilivyokuwa ndani yake, illa bilhaqi, isipokuwa ni kwa haki maalum, wa ajalin musamma, na muda maalum. Wa inna kathiran minan nasi min liqa'i rabbihim lakafirun, hakika wengi miongoni mwa watu kukutana na Mola wao mlezi wanakanusha. Awalam yasiru fil ardi, hawatembei ardhini, fayanzuru, ili wapate kuona, kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, nini kiliwapata au yepi alikuwa matokeo ya wale ambao walikuwa kabla yao, baada ya kukanusha yale waliopewa na Mwenyezi Mungu. Hawatembei ardhini wakaona mifano mbalimbali hao waliopita kabla yao, kanu ashadda minhum quwwata, walikuwa ni wingi wa nguvu, wa atharu al-ardha amaruha, na wakaichimbua ardhi na kuilima, wa amaruha, na wakaistawisha kwa zile nguvu na maarifa aliyokuwa Mwenyezi Mungu, mimma amaruha, zaidi ya vile walivyokuwa wao wamefanya watu wa sasa. Kwa nini hawatembei wakaona? Wajaatuhum rusuluhum bilbayinat, kisha waliwajia mitume waliotumizwa kwa wao na ubainifu, lakini hawakufuata ule ubainifu. Fama kana Allahu liyadhlimahum, kwa kuwa hawakufuata wakaadhibiwa, hakuwa Mwenyezi Mungu mwenye kuwadhulumu kwa ile adhabu walioipata, walakin kanu anfusahum yadhlimun, bali walikuwa wenyewe ndio wamejidhulumu nafsi zao, kwa sababu ukipewa kitu kizuri kisha ukachagua kibaya kutumia, maana yake umejidhulumu mwenyewe nafsi yako, ulishakusudiwa na ushapendelewa jambo zuri. Thumma kana aqibata alladhina asa'u su'a, na kisha ikawa kwa wale sasa ambao ndio walikuwa visoi au walikuwa vingunge katika uovu, miongoni mwa hao daraja yao hiyo iliyotajwa kwa uovu wa hali ya juu, kwa sababu ankadhabu biayati llah, walizikanusha aya za Mwenyezi Mungu, wakanu biha yastahziun, na wakawa wanazifanyia maskhara, wanazidhahiki na wanazifezei aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yale mafunzo yaliyokuja kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi watu watembee waangalie, ndio maana yake. Si kwa Mwenyezi Mungu anataka tumjibu, watu wafikirie katika yale yaliyowapata waliopita, wapate mazingatio na kujua. Kwa hiyo katika aya zetu hizi tatu tulizosoma tukasema kwamba kuna mafunzo ndani yake tutaka tuyazingatie katika namna mbalimbali. Tukaona kwamba katika njia ya, kwa sababu atafakuru fi khalqi llahi, kufikiria katika maumbile ya Mwenyezi Mungu ndiyo wasilatun adhima, ndiyo nyenzo iliyokuwa kubwa litamiqi al-imani billah, kule kuzama kumkubali Mwenyezi Mungu. Kwa sababu nini? Kwa sababu tunatafakkur, na ndio mara zote tunapenda kuwajulisha na kuwahimiza ndugu zetu kwamba Watu wajitahidi kusoma mazingira na maeneo ambayo yatawafanya wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sio kupewa tu maelezo ukatosheka. Siku ukipewa maelezo mengine yenye kutosheleza zaidi, utaacha hicho ulichopewa mwanzo. Lakini kama utasoma mwenyewe kwa mifano, kwa kuzingatia, kwa kuona, haiwezekani mtu akawa akakupotosha. Na hiyo ndio tauhidi inajengeka vizuri, sio tauhidi ile ya kulakiniwa tu kwamba Mungu mmoja, Mungu ana uwezo, anaweza akatoa jabali huko akalipeleka huku. Sawa, tumesikia na wala hatuna kupinga, nitakuwa nimeweka ile kama culture katika nafsi yangu kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo huo. Lakini ikiwa nitasoma na kufuatilia, sasa ninapata evidence kwamba kweli kwa utendaji huu Mwenyezi Mungu anaweza zaidi ya hivi nilivyosikia na nilivyoambiwa. Ndio maana tukaambiwa kwamba hii ni wasilatun adhima, kule kufikiria ni njia ambayo kubwa sana ya kufungua na kuweka imani ya mtu iwe thabiti. Wa huwa min a'zami al-ibadati alqalbiyya, na huku kufikiri huku na kuzingatia ni katika ibada kubwa sana za moyo. Moyo kila ukiwa umeconcentrate jambo, umekuwa karibu na kitu, basi unaingia ile hisia yake, maumbile Mungu. Kwa sababu moyo tabia yake ni kama ulivyoitwa wenyewe qalbi, unageuka geuka na kubadilika badilika. Leo unaweza ukashika la huyu, kesho ukaacha ukashika la mwingine, ndio qalbi. Na Mwenyezi Mungu, Mtume sasa katika dua yake kubwa anamwomba Mwenyezi Mungu kwa kumwambia ya muthabbit alqulub thabbit qulubana ala ta'atika, ewe mwenye kuzichezea chezea na kuzigeuza geuza nyoyo zetu, basi zithibitishe nyoyo zetu katika taa yako. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amelingania sana watu washikamane na Qur'ani na Sunna, kwa sababu inamfungua mwanadamu afaq al-ma'rifa. Kushikamana na Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam inakufungulia wewe nini? Uwanja mkubwa sana, afaq al-ma'rifa billah, kujua uweza na maarifa juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yuzilu anhu shukuk, watu watakuwa wanatiatia mashaka, wewe ushamini kwa sababu umeona the reality iko vipi katika hilo. Kama vile haqiqatul ba'th wal hisab, namna gani ya kufufuliwa na kuhesabiwa Mwenyezi Mungu ametuumbia. Watakuwa fanyaje? Uiangalie katika mambo ya kiakida kwamba uamini iko siku tutafufuliwa na iko siku tutahesabiwa. Katika mambo pia ya kiakida tunajifunza katika aya zetu hizi tukufu ni kwamba adalatullahi fi muaqabati dhalimin, uadilifu wa Mwenyezi Mungu katika nini? Kuadhibu wale waliodhulumu. Wa Allahu la yudhlimu ahadan bal yuaqibu an-nasa bima kasabat aydihim, kwa Mungu hawaadhibu watu hivi hivi tu, bali kwa yale waliochuma wenyewe kwa mikono yao. Na hii inaonyesha ni taakidi ya adli ilahi, uadilifu wa Mwenyezi Mungu uko vipi kwa daraja yake. Huo ni upande wa aqida katika aya zetu ambazo tumejifunza jana na leo. Upande wa fiqhi zinatufundisha vipi aya zetu hizi katika surati hii Rum? Kwanza kabisa ni tunapata kuona ahamia ya kutembea au umuhimu wa kutembea, kutoka sehemu moja moja tu, kufanya utalii. Aya zetu zinatufundisha hivi. Mwenyezi Mungu atuambia awalam yasiru, basi maana hapo inatupa umuhimu wa kusafiri katika ardhi, nchi, mikoa mbalimbali, lakini sio kwenda tu hivi luxury kustarehe nafsi yako, bali kupata mazingatio. Watadabbur fi masiri dhalimin, Na kutia akilini yale matokeo au maishio ya watu waliokuwa wabepari waliokidhulumu. Sisi tunajua kwamba huko tulipotokea watu wangapi walikuwa wabepari, hata kwenye hizi nchi zetu za Kiafrika walikuwa mabepari, watu wanawafanya binadamu wenzao ni watumwa, wanawafanya binadamu wenzao waabudie wao. Sasa ile kusafiri ina umuhimu sana. Qurani yetu yad'u ila safari wal bahth, inatulingania sisi kusafiri na kufanya tafiti fi athar ummi sabiqa li akhdh al-ibra, katika kutafiti yale yaliyotokea nyuma huko na wenzetu au mbalimbali. Qur'an ndio inatulingania namna hiyo. Lakini sasa utakuta katika sikitiko kubwa sana swala la kusafiri, pengine Waislamu wenyewe ni wachache wala walifanya mambo ya tourist, wachache watu hawayafanyi. Wanayofanya ni wale ambao hawaitaniki imani hii, imani iliyokuwa sahihi ndio wanayofanya. Lakini sisi kama sisi Waislamu tunaona kama kusafiri ni jambo ambalo la taabu la kadha, na ndio maana unakuta tumekuwa wanyonge hata hapa hapa kwenye nchi zetu na miji yetu, hatujui sehemu muhimu za kihistoria kwa sababu hiyo. Ikiwa uzito wa transportation au nauli masala mbali, lakini kuna wengine watu wanajiweza juu ya hilo, lakini hawafanyi. Kwa hiyo Qurani yetu nataka tuwe ni watu wa sio kukaa sehemu moja tu. Leo umeenda huku umesoma mazingira haya, umekwenda huku umesoma, unaongeza na experience, ukirudi kwako unafanya majambo mbalimbali. Hivi ndio inavyotakiwa Qurani kama ilivyokuwa imetulingania katika taamul nyuma zilizopita na faida mbalimbali. Mtu katika safari unatakiwa uziangalie. Katika safari unatakiwa idraku sunanillah, idraku sunanillahi fil kawn, kudiriki na kujua mifumo aliyoweka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haithu ja'ala al-dhulma wal fasada awaqib wa khayma, awaqib wa khima, yani maana yake matokeo mabaya sana. Sasa mtu akifikiria kwamba walikuwa watu wamefanya kadha kadha, wana nguvu kila kitu, kama kina Firauni waliwasumbua watu, lakini Allahu dammara, Allah aliwaangamiza na kuwateketeza. Katika mbele tukiendelea Fatirum, sasa hapa ilikuwa kama ni logic kwamba awalam yasiru, huku kwenye aya ya 42 Mwenyezi kutuambia sasa, atatuamrisha kwamba fasiru fil ard, nendeni sasa katika ardhi, fandhuru kaifa kana. Kule ilikuwa kama ni dalili na hoja ya kuwatohoa akili zao watu ambao hawaamini Mwenyezi Mungu, hawapati tauhidi, uwezo wa Mwenyezi Mungu hawakubali. Sasa hapo wanaamrishwa, kwa maana swala la safari ni swala ambalo limezungumzwa sana na Qur'ani yetu Al-Karim. Kisha tunajifunza pia tahdhiri min awaqib dhulm wa tughyan. Tukiona wenzetu walivyofanyiwa na kuangamizwa, sisi pia tutajifunza kuacha kufanya mabaya. Innama yara al-insanu anna al-umma allati dhalamat wastakbarat, kwamba zile umma zilizokuwa zimedhulumu na zimefanya kibri na zikaangamizwa, anaona kwa Mwenyezi Mungu mwenendo wake mashallah rahim, halim, lakini fi nafsi waqti azizun hakim shadidul adhab, kwa pia ana adhabu kali. Katika Mwenyezi Mungu anatueleza katika sura ambayo wakam ahlakna min alquruni, watu wangapi, karne ngapi tumeziangamiza, min ba'di Nuhi, baada ya Nabii Nuhi, wakafaa birabbika bidhunubi ibadi khabiran basira.
Inatosha kabisa kwa Mola wako. Kwa tunapata tahadhiri, tunapata kuchukua tahadhari katika aya zetu hizi tulizojifunza, tunachukua tahadhari ili tusiingie kwenye makatazo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawajua waja wake khabiran basira, anawajua sana kuwaona mno wanachokifanya. Kwa hiyo usione kwamba ukiwa unapewa na wewe katika hali ya uovu unaona unafanikiwa ambako mazuri ukajiaminisha. La, ile ni istidraj kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura nyinginezo kwamba sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, kwamba tutawavutia muda. Istidraj maana yake mtu kukuonyesha kama uko sawa, kumbe hauko katika usawa, kuonyesha unapata, kumbe haupati, ndio unatafuta level yako ya moto. Jambo la tatu pia kifiqhi tunajifunza ziyadatul iman wa taslim bi hikmatillah, kwamba kuzidisha imani na kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yale majambo anayofanya katika huu ulimwengu wake. Mtu anapokuwa anatembea akaona athari iliyopita, anadiriki kwamba Mwenyezi Mungu aliyofanya haya, yaliyotokea haya ni wifqi ma aradahu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Afalam yasiru fil ardi, hivyo watembee katika ardhi, fatakuna lahum, ili iwe kwa wao qulubun, moyo, ili iwe kwa wao qulubun, moyo, yaqilun biha, utakuwa unapata mazingatio na hayo anoyaona. Kwa nini wasitembee ardhini hawa wakapata moyo ambao utaingia akili, maana utazingatia yale anayoyaona, au adhanu yasmauna biha, au wakapata usikivu ambao wataweza kuelewa. Kwani fa innaha ta'mal absar walakin wa innama ta'mal alqulub allati fi sudur, la ta'mal absar walakin ta'mal alqulub allati fi sudur. Katika sura Hajj inatuambia, kwani haya macho yetu haya tunaposema imepofuka, sio kwamba unapofuka kwa maana ndio utakuwa hujui chochote. Kupofuka kulokuwa hujui chochote ni nini? Ni moyo. Kwa unaposafiri unapima moyo wako una mazingatio au hauna moyo wako mazingatio yote. Pia aya zetu hizi tumwambia afalam yasiru fil ardh fayanzuru kaifa kana min qablihim, tashji'un. Tunajifunza kifiqhi kwamba tashji'u ala safari wal bahth fi tarikh, tunahamasishwa kusafiri na pia kufanya tafiti katika mambo ya kale. Tarehe maana ni mambo ambayo yaliyopita yakasimuliwa na yakathibitiwa. Ndio maana natakuwa na sisi tufanyeje? Tusafiri. Wewe tazama Mwenyezi Mungu kutokea safari ya hija, alafu yote akatuambia ni faida. Mwisho wa kusafiri safari ni liyashhadu manafi'a lahum, washuhudie manafi', faida, mambo mazuri aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika kusafiri kote kuanzia unakata tiketi mpaka unafika ile sehemu na kurejea, ni masomo tosha. Kwa hiyo Qur'ani yad'u ila safari wa ta'ammul, inatulingania sisi tuwe watu wasafiri, listikhlasi durus, kwa ajili ya kupata masomo. Mara nyingine kwa kusafiri ndio unaelimika kuliko hata wale watu ambao walikuwa muda wote mpaka wanapata umri wako katika mji wao pale pale, hawajatoka toka, alafu akawa ni mwendeshaji wa jambo. Huyu ataendesha jambo kiugumu kweli, kwa sababu hajaona namna gani ya watu wanavyoishi. Imamu na Shafi'i rahimahullah mwenyewe tunajua ana madhhabu qadim na madhhabu jadid. Ana madhhab, yani maana ana fikra au ana ijtihadi aliifanya mwanzo, ambao katika kitabu chake maarufu kinachoitwa Al-Hujja, alipokuwa pale Palestine katika maisha yake Alitengeneza sheria na aliulizwa akafutu masala mbalimbali. Alipoingia mji wa Misri, kwa sababu mji wa Misri ulianza kufunguka muda mrefu sana, kwa miaka mingi ukawa una mambo ya kimaendeleo toka zamani hizo za kina Nabii Allah Yusuf. Mji wa Misri ulikuwa umefunguka kwa mambo ya maendeleo kwa wakati wao na kwa hali zao. Kwa hiyo alipoingia Misri sasa, kwa zamani zake yeye akaona mji mkubwa. Kwa hiyo yale yote aliokuwa ameandika ameyafutu kwa ajili ya sheria kwa mji huu hayatabiki. Na kama ninavyoambiwa kwamba siku zote al-ahkamu taduru madaratil azmina, hukumu hizi tunazoishi kiimani zinaenda kutokana na zama zilivyo. Ukiwa katika zama hii na hukumu nayo inakuonyesha ufanye hivi hivi hivi, ukiwa zama nyingine hukumu nayo inakuonyesha ufanye hivi hivi. Kwa hiyo unaposafiri unapata kujifunza kitu kingine, sio umekaa tu sehemu moja tu. Hata wale ambao watakuwa wameonewa, wamefanya unyonge, mtu kaonewa ukafanya unyonge, ima kwa kuwa na hali ngumu ya kimaisha au namna yoyote au ya kiilmu, wataulizwa siku ya Kiyama, walam takun ardi wasi'atun fatuhajiru fiha wasi'atan fatuhajiru fiha, hivi haikuwa ardhi yangu ni pana muhame muende huko. Mwenyewe mnasema sisi tumeonewa bwana. Kama leo wenyewe tunavyolalamika sana Waislamu, sisi tumeonewa, tumeonewa. Kuna madola makubwa makubwa yanamiliki uchumi mkubwa, hawezi kuwawezesha watu kufanya jambo la sahihi. Kama leo tupata habari msikiti mmoja umezuia watu wasichangiwe siku ya Ijumaa kwenda kujenga misikiti au madaris. Nini? Kwa sababu watapeli wamekuwa wengi. Sasa hiyo ni sababu kweli, kwa sababu wewe hujaweka mlango wa kutekeleza mambo hayo. Watu wanakuja kwa njia ambayo sio sahihi kwa sababu ya wewe kosa lako. Ungekuwa umeweka njia sahihi watu, kwa mfano ukaweka katika msikiti wako ofisi kwamba anaotaka kujengewa msikiti, anataka kujengewa madrasa, anakuja hapa tunafuatilia. Na hujaweka mpango, wewe unazuia tu. Kwa tunahofia kwamba sije kwa katika wale manna'u lilkhairi mu'tadin athim, wazuia kheri, watu watakuwa kheri, yeye anazuia. Sasa hii ni shida ya watu wetu, kisha baadaye tunaonewa. Wewe unazuia jambo la kheri kwa sababu tu kwamba umeona kwamba mtu mtapeli, wewe mwenyewe ndio kazi yako, wewe mwenyewe mwenye mali ndio kazi yako, sio uje mpaka usaidiwe au uombwe urambwe miguu. La, ni kazi yako kufanya mikakati ili dini yako iende mbele. Mbona kwenye maisha yako ya binafsi yanakwenda mbele, kufungua kampuni, kufungua ofisi, mambo yanakwenda, basi jambo la Mwenyezi Mungu tu ndo aliendi. Hii ni nuksani na upungufu ambao tuliokuwa nao. Sasa haya, mtu anazuia kama hivyo, halafu hakuna mbadala, replacement yoyote hakuna. Ndio maana yake hapo watu waanze kusafa. Kweli wako watu sio sahihi, waongo, lakini tusiwanyima wale wa kweli kwa sababu ya uongo watu wachache. Nabii Musa alimwambia Musa, la tuhlikna ala ma fa'ala sufaha'u minna, ya Rabbi usituhlikishe sisi kwa wale waliofanya wapumbavu na wajinga miongoni mwetu, kwani tunawashauri tunawaelekeza, lakini hawaelekei. Sasa wewe unakuja kuwafanya hukumu ya wote. Kwa hiyo Qur'ani nataka sisi tusafiri kwa ajili ya kuchuma experience na kuwa na wepesi wa mambo ya kupekesha. Utaona wenzio wamefanya hivi na wafanya hivi. Wa hadha yahfizu al-insana ala taallumi, na hili linamchochea mwanadamu ajifunze. Wa dirasati tarikh, na kusoma yaliyopita watu wake, lifahmi asbabi nuhudhi wa suquti. Leo hii hata sisi Mungu, yani maumbile ya Mwenyezi Mungu, watu waliokuwa wamefanya uovu itakuwa na nini, imani inakuwa kwa kuona na safari zinaleta athari katika mazingira ambayo unaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu na kujiepusha na mambo mbalimbali ambayo, ila kwa mazingatio kama walivyosema ulama, sio usafiri tu hivi hivi tu kuona raha.
Na kwenda narudi, kama wengine watu wanakwenda katika mbuga ya wanyama, kaenda kama na simba karudi. Lakini ukienda kule ukaona wale wanyama vipi wanaishi, hao wanyama wakali na hao wanyama sio wakali, wanaishi eneo moja, mnyama fulani ameumbwa na tabia hii. Hivi ndio watu wanaendelea, wenzetu wanaendelea sana, kwa sababu hata hivi vitu tunavyovitumia hivi wanawasoma viumbe vya Mwenyezi Mungu ndio wanavitengeneza, gari, ndege, wanawasoma viumbe vya Mwenyezi Mungu kisha ndio wanaendeleza katika mambo mbalimbali. Tunajifunza nini kutokana na jamii zetu? Aya hizi pia zinatuelekeza katika mafunzo ya jamii nini? Aqibatul haqi wa intala zaman, matokeo ya haki yatakuja hata ikiwa zama zimeendelea, zimeenda kwa ukubwa. Kwa hiyo katika jamii usije ukaona kwamba umemdhulumu mtu leo, umemfanyia unyonge, hatupata chochote, la, bali ile haki haitopotea. Pia ni tunajifunza katika jamii tusidharau mambo ya kidini, istihzau bidin, istikhfafu biayati wal aqaid ad-diniya, ndio sababu raisi lilhalak. Kuziona zile harakati za kidini zote chochote, kama wengi wetu wanaona leo, mpaka wanaona kwamba Uislamu wao hauna chochote, wasaidia chochote. Sasa nyuma zilizotangulia wakaacha mambo ya kidini wakadharau, ikawa shida na matatizo. Kisha natakiwa dharuratul wa'i sasa atarikhi li umma wa jamaat, tunatakiwa tuwe na mazingatio katika jamii yetu tunayoishi. Kuna tatizo gani, kuna kitu gani kinahitajika, ili tuweze na sisi kuona tuna mchango gani katika namna ya kuwapekesha wenzetu na kuwasaidia. Kama ilivyokuwa tumeambiwa tuwaangalie wengine, basi na sisi tunafundishwa kijamii kwamba kuwaangalia na wengine ni jambo la busara sana katika jamii yako. Waliokuwa wema wa encourage na waliokuwa ovu waondoshe. Kwa kumalizia, katika namna sasa ya upekeshaji wa mambo tunajifunza hivi katika aya zetu hizi, tunajifunza kwamba hakuna nguvu yoyote, hakuna dola yoyote, hakuna umaridadi wowote, werevu wowote uliokuwa nao ukabakia milele. Lazima uwe na ihtiyati ya kuwekea akiba ya jambo. La tabqa dola qawiya, ikiwa imedhibitiwa au imeasisiwa hiyo katika mambo ya dhulma chochote. Tunajifunza min nahiyati siasia ya kupekesha mambo. Chochote kilichoanza kwa njia ya magumashi magumashi hakitokuwa sawa, mwisho wa siku kinaharibika. Kwa sababu gani? Hawa ndio walikuwa wao amaruha, wamefanya mambo makubwa kubwa, lakini Mwenyezi Mungu mmoja akawadondomeza na kuwaelikisha. Wama kana Allahu liyadhlimahum, Mwenyezi Mungu hakuwadhulumu, basi wao wenyewe kanu anfusahum yadhlimun. Kwa hiyo chochote unachoanzisha kwa njia mbaya, matokeo yake hakisimami hicho, itakwenda mahala tu kitakufa. Hasa sasa watu kuogopa dhulma kwa dhulma watu wengine katika nchi. Leo kuna dhulma, watu wanaweza kuanzisha mataasisi hawalipi watu mishahara yao, unafikiri taasisi itaendelea ile? Baada ya muda tu itakufa au itakuwa haina jambo katika ule ubabe wake inaopelekesha. Tunayapata, na ukija kuangalia kuuliza, ndio huyo anaitwa Saidi, anaitwa Bakari, yani manake kwamba anabeba sifa ya Uislamu. Sasa wewe jambo umelianzisha kwa lengo gani? Umeanzisha kwa sababu ya kusaidia jamii, kuiangalia jamii na kuzunguka. Sasa yawaje tena unawatia dhiki kwa kutowapa malipo yale ambayo ulikusudia wasaidie. Pia tahadhari min ghururi biquwwati wal imran, kutohadaika na kipato. Aya zetu zinatujulisha kwamba usihadaike na kile ambacho chopewa na Mwenyezi Mungu kichache. Hawa walikuwa wamejiaminisha kwa kila namna waliojiaminisha, kwa nguvu zao, kwa maarifa aliyowapa Mwenyezi Mungu, lakini kumbe walikwenda kombo katika njia ambayo Mwenyezi Mungu hajairidhi, hajaitaka, hawakufanya mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi akawadondoshea. Kam min duwal alhadarat, dola ngapi zilikuwa na maendeleo, baadaye zikaja kuwa hakuna kitu wala zitajiki. Kwa hiyo tunajifunza mambo mbalimbali katika Qur'ani yetu, tunatakiwa tuyafanyie kazi. Kikubwa zaidi aya hizi tatu tulizosoma, kuanzia awalam yatafakkaru, kisha awalam yasiru, thumma aqibatu kana aqibatu alladhina asau sua an kadhabatillahi, ilikuwa ni kuangamizwa. Zote aya hizi tuakidu, zinatupa nguvu kwamba anna alqur'ana, kwamba Qur'ani yubayinu kulla shay'in biwuduh. Sisi ndio hatuwezi kuifikia Qur'ani yetu, zile kunuz na majauhari yaliyokuwa ndani ya Qur'ani hatuwezi kuwafikia, lakini inabainisha kila kitu tunachokiishi leo. Qur'ani imeieleza tayari, na wala tusione kwamba ni ushamba kwa kuambia wenzetu wameendelea bwana, wamekuwa na hichi bwana. Ni kwa sababu sisi wenyewe tumeiacha Qur'ani yetu. Wale wameichukua Qur'ani wamefaidika na yale yaliyokuja mle, sisi tumebaki na Qur'ani gamba, hatujafaidika. Kwa hiyo wale wakiamini tu khalas wameshakuwa auliya Allah, kwa sababu wameona ile reality ya maumbile ya Mwenyezi Mungu, mwenendo wa Mwenyezi Mungu. Qur'ani inabainisha kila kitu biwuduh. Fa huwa yuwajjihu al-insana ila at-tafakkuri fi khalqi llahi wa yu'ridu al-adilla ala wujudi llahi wal ba'thi. Inaamrisha kwa mwanadamu azidi kufikiria vizuri, na inakuwekea mifumo, nyenzo za kuona namna gani Mwenyezi Mungu yupo na siku atafufua watu wote. Inabainisha kwamba watu walikuwaje. Kwa hiyo tuelewe kwamba, ambayo ndio conclusion ya darasa yetu leo, kwamba fal Qur'anu, hii Qur'ani yetu, hichi kitabu chetu hichi Al-Qur'an Al-Karimu, laisa mujarradu kitabin, sio kwamba ni kitabu tu tashri'i faqat, labda kitatupa sheria hii, tutakuswali ufanye hivi, tutakufunga utafanya hivi, ufanye hivi, la, bal huwa kitabun hidayah, kama alivyokiita mwenyewe Mwenyezi Mungu, ni kitabu cha nini? Cha uongofu, uongozi, kitabu hidayah. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi. Sasa inakuwaje kitu mwongozo alafu hutaki ukishika ukakielewa vizuri? Laiti kama watu wote wakashikamana na Qur'an vile inavyotakiwa Qur'ani, matatizo mengi yametuondoka sasa hivi, mengi kabisa, kwa sababu Qur'ani yurshidu albashariya ila tariqi sawiya, inaongoza mwanadamu katika njia iliyokuwa ya sawa sawa na njia ya haki, inamtahadharisha, inamzuia, inamfanya wakadha wakadha. Nini Qur'ani? Lakini sababu kubwa tuliyosome Qur'ani ifuatayo. Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa haya machache tuliyokumbushana na mafunzo yapata katika aya zetu hizi tatu, tuweze kuyafanyia kazi, ndio tutapata kufaulu. Ama kusoma tukuelewa tu haiwezi kutufaulisha mpaka tuanze kutenda ndio tutaweza kufanikiwa. Atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Allahu ta'ala, alhamdulillah, Allahu ya'lam, alhamdulillah. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقنا وفق أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزقي كل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون، واغرنا بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر رسل أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تشم صفا من إلى الحق دعانا ووفى بكتاب فيه الناس الشفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرى. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. عالم سر وأخفى مستجيب الدعوات، ربي فهمنا علوم برسول الله واحلل